إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake. Allah alituita kwa mwito wa mapenzi sana, ya bani Adam, nyinyi wana wa Adamu. Akatuita mara mbili katika Surat Al-A'raf namna hiyo, aya zimeongozana. Nyinyi wana wa Adamu. Mara ya kwanza alipotuita ili atubainie kwamba ametuteremshia nguo, mavazi ambayo yatatustiri aibu zetu, akatuteremshia na mavazi ya mapambo tupendeze, na mengine ya fahari, mtu anajifaharisha akivaa hivyo. Halafu akatubainia kwamba mavazi ya uchamungu lakini ndio mavazi bora kabisa ambayo mwanadamu avae hayo kwanza kabla ya hayo mavazi mengine. Yaani ukipata uchamungu ndio utajua hata kuvaa. Ukikosa uchamungu, hata yawepo mavazi ya fahari, unaweza usijue kuvaa. Allah akatuzindua kwa kutuita nyinyi wana wa Adamu, nyinyi. Mara ya pili akatuita tena nyinyi wana wa Adamu, angalieni, anatupa tahadhari, shetani asije akakupeni mitihani akakuingizeni kwenye majaribu kama alivyowapa mtihani wazazi wenu kule peponi, baba yenu Adam na Hawa, akawapa mtihani akawavua nguo ili awaonyeshe yale ambayo yatakuwa ni aibu kwao. Na nyinyi msije mkafanywa hivyo, nyi wana wa Adamu, angalieni. Halafu akatuzindua Allah kitu kingine kwamba huyu shetani huyu mkubwa huyu Ibilisi na familia yake na jinsi yake yote, majini wenzie, wanakuoneni nyinyi, nyi hamuwaoni. Chukueni tahadhari hiyo, manake kama ni adui anayekuona wewe humuoni, ni adui mbaya sana huyo. Kuweni na tahadhari. Na mwisho akatuzindua akasema, kwa hakika tumewafanya mashetani wawe marafiki wa watu wasiokuwa na imani. Manake kama nyinyi mna imani, msiwafanye kuwa marafiki zenu wao. Sisi wenye imani tumeambiwa inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shetani kwenu ni adui, mfanyeni adui. Lakini shetani kwa wasiokuwa na umini, wasiokuwa na imani, Mungu anasema tumewafanya wawe marafiki zao. Yaani kwa kuwa wameletewa mambo ya kuwafanya wawe wazuri, wamekataa, basi Allah kama vile nimewafungulia mashetani wawe ni rafiki zenu. Sasa tuchukue tahadhari kwenye hilo, tuchukue tahadhari kubwa. Ndugu zangu, kuna msemaji mmoja anasema maneno haya: idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba aryanan wa in kana kasia. Kama mwanadamu mtu hakuvaa mavazi ya uchamungu, basi ajijue atatembea akiwa yuko uchi hata kama amevaa nguo. Alihitaji elimu kubwa ya kwenda chuo kikuu hiyo. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. Na bora ya mavazi ni mtu awe ana utiifu kwa bwana wake kwanza, na hakuna kheri kabisa kwa yule ambaye kwa Allah Mola wake atakuwa ni mwenye kumwasi. Hamna kheri yoyote. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huu, hebu twende kwenye aya hizi mbili. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuita katika Surat al-Baqara akianza ya ayuhan nas. Aya ya kwanza imeanza hivyo: e nyinyi watu, watu kwa ujumla wao, nyinyi watu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni katika vilivyoko kwenye dunia vilivyo halali na ndivyo vilivyo vizuri, hivyo kuleni hivyo. Allah anatuambia nilivyokuumbieni katika dunia viko vitu vingi, kuleni vilivyo halali vilivyo vizuri. Manake vilivyo halali ndivyo vizuri, kuleni hivyo, ndio agizo la Allah. Baada ya agizo hilo akasema wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msije mkafuata nyayo za shetani. Angalieni agizo, kuleni vilivyo halali na ndivyo vilivyo vizuri hivyo, lakini msije mkafuata nyayo za shetani nyinyi watu. Innahu lakum aduwwun mubin, kwa hakika shetani kwenu ni adui wazi wazi. Na hilo utaliona linajitokeza kwa watu pindi watu wakifuata nyayo za shetani. Shetani anawafundisha mjadala, na Allah alitubainia kwenye Qur'ani sehemu nyingine akisema kwamba na tumewafanya mashetani wawe marafiki wa wale wasiokuwa na imani, ili wakujadilini katika haya mambo ya Mungu haya, na mkiwatii tu mtakuwa washirikina. Shetani atakuingiza kwenye mjadala, anakuambia kama Mungu alitaka vitu fulani visiliwe asingeviweka. Sasa viwekwe alafu vingine visiliwe, inakuwaje? Hayasemwi haya. Mungu ameviweka vitu vyote, basi viliwe tu. Msije mkafuata nyayo za shetani, kwa hakika shetani ni adui kwenu. Innahu ya'murukum bisui wal fahsha, shetani kwa tabia yake huwa anakuamrisheni mambo ya ovyo ovyo na yale machafu kabisa ya ndani ndani, ndio kazi yake, anaamrisha vitu hivyo tu, hana jingine huyu. Halafu wa antaqulu ala Allahi ma la ta'lamun, baadaye mje mseme juu ya Allah mambo msiyoyajua. Mungu anakuambia hivyo, unakuja kusema hivi. Wewe mjuzi zaidi kuliko yeye. Kuwa makini, msifuate nyayo za shetani. Kingine alichotuzindua ni hii kusema msifuate nyayo, hatua hatua. Yaani shetani haji tu akakwambia nitii hivi, anakuanzishia kitu kidogo kidogo, unaona kama nikifanya hivi mbona kidogo, ndio utakwenda kikubwa hivyo. Hiyo tuliitwa watu wote kwa ujumla. Sasa kuna wengine watatii, wengine watakataa. Kama mimi na wewe tumekubali, sikiliza mwito wa waliokubali. Waliokubali wanaambiwa hivi: ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi mlioamini, udkhulu fi silmi kafa, ingieni kwenye sheria za Uislamu zote, ingieni kwenye Uislamu wote, msichague. Usichague hili ukaacha hili, jisalimisheni kamili kamili.
Si mmekubali? Mumemkubali Allah ndiye muumba, mkakubali mtume ndiye aliyetumwa kutufundisha, mkakubali kwamba kuna siku ya kufufuliwa, mtahukumiwa, mlipwe kwa matendo yenu. Ingieni kwenye Uislamu wote, msichague, jisalimisheni kwenye amri za Allah zote. Agizo likaja vile vile, wala tattabi'u khutuwati shaitan, nyi mlioamini msifuate nyayo za shetani, msifuate kabisa nyayo za shetani. Innahu lakum aduwwun mubin, kwa hakika shetani kwenu ni adui wazi wazi. Anayesema hivi ni Allah. Yaani shetani haji akakwambia kitu ulichokatazwa wewe muumini, akakwambia fanya moja kwa moja. Anajua wewe ni muumini, anakuanzia kwenye hatua tu. Kwani anapomhamasisha mtu kufanya uchafu wa kuzini, anamwambia tu zini? Anamwambia angalia tu, sikiliza tu, tizama, sikiliza, basi sikiliza, tizama, mwisho sikiliza harufu ya perfume tu, baadaye mambo yote yanaharibika. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwamba msifuate nyayo za shetani. Hili agizo hili ni agizo muhimu sana. Ingieni kwenye sheria za dini zote, msifuate nyayo za shetani. Kipengele hiki ndio kipengele muhimu sana kuondoka nacho. Kama tumeamini, tuingie kwenye taratibu zote za Allah, msifuate nyayo za shetani. Hebu angalia shetani anavyoamrisha vitu vya ovyo ovyo. Katika heshima tuliopewa ni kwamba tukishakufa, heshima kubwa ya kumpa maiti, mzikeni, mzikeni haraka sana. Angalia shetani anavyopamba. Mnamzika haraka kama vile mnamfukuza, mlikuwa hamumpendi. Mwache kwanza aage nyumba yake, mwache awaage watu, mtoe kwenye mji fulani mumlete kwenye mji wake, mpelekeni kwenye makaburi ya babu zake kule. Ndio hivyo basi, anawekwa mtu, anawekwa mpaka anaoza kabisa. Heshima yote aliyokuwa nayo tunaipoteza. Heshima tuliopewa watu kuozana kwa njia nzuri, mfanyiane haraka, muozeshane kwa uzuri, tutatia kashikashi kashikashi mpaka mambo yaharibike. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni kusikia na kufuata yale mazuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hivi, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, hatokuwa na imani sawasawa mmoja wenu mpaka yawe mapenzi yake, vile anavyopenda yeye mambo yawe yanaafikiana na haya niliyoyaleta mimi, ndio atakuwa na imani sawasawa. Kwa hiyo tukitaka kuishi uhakikishe Mtume amefundisha nini ili tuwe waumini kweli. Lakini kama nyumbani kwetu kwani kunafanywa nini, watu wangu wanafanya nini, mimi siwezi kupingana na ndugu zangu, imani haijakuwa sawa sawa. Allah atudumishe imani zetu. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale yanayotukataza. Ndugu zangu, huyu shetani tuliyepewa tahadhari kwake sana, kuna wakati anaweza akakujia akakutilia upulizo, akakupambia pambia, akakushawishi kwamba mambo fulani huyawezi. Mambo wewe huyawezi bwana. Mambo yalikuwa yanahitaji sheria ya Mungu iwe inatekelezwa dola nzima. Wewe huwezi hayo, utafanya wewe utayaweza wapi? Anakupambia hivyo. Utaweza wapi bwana? Mambo ya kufanywa na dola inatakiwa dola iwepo. Hakuna dola ya Kiislamu, hayo mambo utayaweza wapi wewe? Anakuletea hisia za namna hiyo. Angalia dunia. Dunia imejaa haramu haramu kila pahali. Mabenki ya riba kila kona. Dunia yote mabenki ya riba. Hata ukitaka kufanya biashara utafanya biashara namna gani usalimike? Riba tu kila pahali.
Ukitembea hapa na pale, wanawake wamejaa wazi wazi, hawakuvaa nguo vizuri, wewe utafanya nini wewe? Huwezi. Inatakiwa dola ya Kiislamu izuie vitu vya namna hii. Wewe huwezi vitu hivyo. Anakupambia shetani namna hii. Na mazungumzo haya tunaongea sisi Waislamu sasa hivi tumepambiwa na fikra za kimagharibi mpaka tunaona tuongee vitu hivyo. Halafu tunapoongea tunaongeza na aya, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mungu haikalifishi nafsi ila kiasi cha uwezo wake. Hayo huyawezi wewe. Sasa turudi kwenye hiyo hiyo la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, aya ambayo ukiisoma kwa maana hiyo inakufunga hiyo hiyo. Mungu ni kweli haikalifishi nafsi ila kiasi cha uwezo wake. Sasa jiulize swali, Allah kwani atakuuliza hayo ambayo huyawezi? Allah kuna vitu atakavyokuuliza wewe. Kwa mfano, hebu hapa msikitini tujiulize kila mmoja. Hivi mimi, kila mmoja ujiulize, mimi kama nataka kujifunza Qur'ani vizuri kama Allah alivyofundisha, siwezi? Inahitaji dola ya Kiislamu hiyo? Jiulize swali hilo, na ndilo utakaloulizwa hilo. Je, nikitaka kumfundisha na mwanangu, kama mimi sikufundishwa vizuri, lakini mwanangu angalau nifanye juhudi nimfundishe vizuri, hiyo pia mpaka usimamiwe na dola ya Kiislamu? Haiwezekani hiyo. Ndio hilo nalo utaulizwa. Je, mimi nikitaka kutoa sadaka, sadaka pia mpaka iwepo dola ya Kiislamu ndio nitoe sadaka? Je, mimi kumfundisha mwanangu naye akajua kutoa sadaka na umuhimu wake kunahitaji dola? Je, mimi kufanya haki za jirani yangu nikampa jirani yangu haki zake, hiyo pia mpaka usimamiwe na dola ya Kiislamu? Mjane mwenye matatizo kumjua shida zake, naye ni jirani yangu, inahitaji dola? Mimi kuishi vizuri na familia yangu nikawa mwadilifu, nisitoke nje ya nyumba yangu, mwanamke na mwanamme, kunahitaji usimamiwe na dola ya Kiislamu hilo? Nisiwe muongo katika maisha yangu na biashara zangu, hiyo pia usimamiwe na dola? Ndivyo vitu tutakavyoulizwa hivyo vilivyotuzunguka. Na kwa taarifa ni kwamba tunauporomosha Uislamu kwa hayo tu, hayo hayo ambayo tunayaweza wenyewe, kwa kusingizia mambo tusiyoyaweza. Yaani Uislamu utakuwa kwa haya tunayoyaweza. Liweke kichwani hilo, ondoka nalo, ndio ujumbe. Uislamu utaonekana Uislamu kweli kwa haya mambo tunayoyaweza. Haya haya, mimi naweza kufanya nini hilo, na mimi naweza kufanya nini hilo, na ndicho tutakachoulizwa siku ya Kiyama, hicho tunachokiweza, na ndio Uislamu utaonekana sura yake kwa hayo. Sio mambo dola haipo, dola hakuna dola, kufanyaje? Ndugu zangu, tusifanye mchezo tukasingizia dola kila kitu. Kumbe swala yako, ukitaka kuswali swala yako vizuri, we vitabu vimeandikwa, mashehe wapo, huwezi ukaswali swala yako vizuri mpaka usimamiwe na dola ya Kiislamu. Udhu wako kama hujui pia usimamiwe na dola. Jamani, mambo gani haya? Mwanangu amevaa suruali ameifunga hapa chini, hiyo pia nisimamiwe na dola ya Kiislamu, nisimwambie mimi? Sikumwamsha kuswali alfajiri, pia nisimamiwe na dola? Itakuwaje? Vitu hivi tukivisimamia wenyewe ndivyo vinavyoonyesha sura ya Uislamu. Tukiviacha hivi ndio tunauporomosha Uislamu, na ndivyo vitu hivi tunavyoviweza tutakavyoulizwa siku ya Kiyama. Allah atujalie kuwa ni kusikia na kufuata yale mazuri. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema hivi: inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah huwa haangalii miili yenu, huyu kanenepa, huyu mzuri, huyu vipi, sura zake mtu, sura zenu, hizo ameziumba mwenyewe akatutofautisha kwa hikma zake, huwa hakagui hizo, lakini anaangalia katika mioyo yenu mumekubali kiasi gani na matendo yenu mnatekeleza kiasi gani yale mlioyakubali. Hapo ndipo tutakapofaulu ndugu zangu. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara.
Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.